Kucha kumepambazuka, tunasemanga kila hatua dua. Hivi mimi kwani nimekosea wapi? Maana kila nizungukapo yani nakosa riziki yangu. Ee Mungu wangu, hii natoka hapa siku ya leo, naomba unitangulie kwa kila jambo, kwa kila hatua. Yani
Shida zitakwisha lini?
Vipi ndugu yangu, umetoka wapi huko?
Nimetoka mimi madukani kidogo hapo. Kama enda chukua dawa.
Ah, fadhali bwana, tumeonana.
Eh.
Mimi bro, mimi kiukweli mimi nahangaika. Kiukweli bro, nahangaika.
Hangaika.
Kutoka hivi, yani kuspidi ile kazi yangu ilikuja, yani yule jamaa akanifukuza pale, ikaja ikasingiziwa vitu ambavyo sijafanya. Da, hivyo tu. Kwa hivyo sasa sina kazi bwana. Sasa vipi upande wa mpango wa kazi kule kazini kwako bro? Kama unaweza nisaidia yani. Maana basi mimi ninavyoona mwanangu hapa da, sina chochote yani kusema. Mihangaiko yani nimetoka hivi, kaja hivi, karudi hivi, lakini nimekuwa kama bahati kukutana na wewe yani. Sijui mweza nisaidia vipi yani ndugu yangu.
Sawa. Yaani hakuna msaada upande wa kazi. Mambo ya kazi mimi hata sifuatilii hiyo.
Da.
Eh. Na kazi hakuna kabisa, kazi hakuna. Sasa itabidi wewe basi upambane na hali yako. Yenye napambana tu na hali yangu wewe na.
Ah.
Eh.
Sasa mimi kuja kwako brother, na pengine mweza nisaidia. Kumbe wewe nawe bado huna hata 50 hapo basi ukanipata kanywa chai hapa chini hivi kwa mama nani hapo.
Brother, hata 50, acha 50, hata shilingi 10 mimi hakuna. So wacha tu wewe pambana tu na hali yako.
Kwa mwanangu wewe nisaidie kabisa. Da.
Vipi brother?
Poa poa, niambie.
Kabisa vipi hali?
Safi sana. Za muda.
Nashukuru bana, vipi hali?
Safi sana. Mbona umepotea hivi?
Kwa mtaani mimi.
Mtaani hapa hapa ama kule mwisho?
Niko hapa hapa, niko hapa hapa.
Ah? Mbona upatikani bana?
Tukutana wajua shughuli.
Hata jana wajua mi jana nishinda hapa mtaani peke yangu basi. Ndio maana leo kaamua acha leo. Jana nishinda kwa nyumba.
Eh.
Basi nikaona leo acha tu nishinda hapa nje. Haina shida. Sijui wewe mwenzangu.
Najua mida ya kutoka majobu ndoa yapishana hivi.
Ah, ni hivyo. Ah, mimi wajua mambo yangu natoka mapema kama saa 2:30. Unajua Kuingia naingia saa 2:30 kutoka ni saa 11 na nusu. Sasa nikifika kwa nyumba ni kama saa 12. Penye hata mimi natembea na gari. Si mbali, hapa si mbali.
Kweli bwana.
Wewe kuingia ni ngapi?
Ah, mimi kuingia hapa naingia kama saa 4.
Haya, sasa saa 4.
Saa 4 saa hatuwezi kutana.
Si unaona? Ni kweli.
Hatuwezi kutana. Vipi mtaa lakini wasemaje?
Mtaa kumetulia huku, hakuna vurugu vurugu. Sijui kule kwenye ulihamia.
Ah, pia kule kuko fiti. Kuna jamaa Drazameni hapo tukutana kutana hapo kideli.
Nani huyo?
Huyo Charles huyo.
Charles.
Charles huyo.
Charles
Yule jamaa la nini?
Rasta.
Huyo huyo.
Oh, ndio akashamkumbuka.
Ah, huyo jamaa basi tutakutana naye, kila ikutana naye walie.
Analia na nini kwani huyo?
Ah, so ajua yani mambo yake kujitendekeza tu, jishughulishi mambo na majobu, so pale utakapomkuta yeye kwamba kitu kidogo
Je, kwani alitoka nyumbani? Si alitoka nyumbani akija huku nini kufuata kazi?
ndo nashangaa mimi.
Sasa mbona sasa analia mwani? Hana kazi ama ni kazi?
Unajua nimekutana naye hapo chini hapo.
Eh.
Ah, jamaa basi wakaa kambe, yani
Mnyonge mnyonge hivi humuelewi.
yani si vile navyojua yuko.
Kwa nini?
Yani amebadilika.
Ama asharogwa yule.
Sielewi.
Sio ajua kule kwao bana. Ah, kule kwao mimi ule mtaa wao mimi naujua, si kule kwao.
Ah, lakini sawa hata kama lakini sasa wewe mwenyewe na pia naona unataka wewe wajibika, si ndio hivyo?
Kuchangamka, kuchangamka si yule mwanaume bwana, stela ya kujikaze.
Unajua nimekutana naye pale.
Wapi hapo?
Amekutana naye hapo chini hapo.
Pale Bengala.
Kabla ya Bengala pale. Hapa hapa mbele.
Hapa mbele kidogo hapo. Unajiita nini pale?
Yani kuna kashule kingine hapa.
Kadongo, Kadongo, Kadongo.
Kadongo hapo hapo.
Ukakutana naye akakwambiaje?
Ya hapo. Ya sasa mwanangu nimesota sana muda mrefu. Namwambia kivipi?
Kivipi yani?
Ya mzee nimesota sana. Sasa hata kama na 50 hapo niende nipate kitu nikule.
Yaani Charles, ya hebu ngoja, Charles anakuomba wewe 50.
Akasema ah. Ndio namshangaa sasa bana, eh? Ndio namshangaa. Hata kweli wewe ya kuingia akilini kweli.
Yaani huyu amefilisika kivipi yani?
Eh? Ndio namshangaa mimi.
Yaani hata sasa anaomba mimi basi hata nimefikiria basi pengine anataka kuangura kama ni pengine 500 ama 100.
50.
50.
50 na mimi nikamwambia kabisa, ona mimi acha 50 hata shilingi 10 mwanangu huwezi pata. Wewe ni mwanaume jikaze.
Na ulikuwa uko nayo.
Nilikuwa niko nayo lakini si unaelewa. Yule mwanaume yule lazima ajikaze.
Ni mwanaume bana yule.
Kamwambia nini eh? Wewe ni ujikaze mwanangu, pambana na hali yako.
Na hali yako eh.
Kachana naye mimi.
Ah. Ulipoachana naye sasa ndio ukawa.
Mwambia basi. Nasema tu acha acha iende.
Kwa hiyo hata hukumsaidia.
Baki tu. Utamsaidia vipi yule naye mwanaume?
Eh?
Unajua ingekuwa ni hawa ni
Leo acha na hivi. Kumbuka leo ni yeye, kesho ni wewe.
Ni sawa, lakini mwanaume ambao mwanaume jikaze.
Hata kama ndio, hata kama mwanaume ndevu bwana, kwani yule kwani itakuwa humuoni ndevu bwana?
Mwanaume ndevu. Achana naye.
Ah.
Vipi lakini wewe ushaseti mambo hapo?
Mambo gani?
Unajua time ya lunch hujapiga hata simu hapo tuka.
Time ya? Ah, wewe na kumbe ulikuwa unaingia twende kale.
Ah, watu kinyaji wewe unajua?
Bosi. Samahani bwana.
Nini? Kuna shida gani?
Afadhali nimekuona bwana. Habari yako kwanza, shikamoo.
Nzuri sana. Ah, vipi?
Safi.
Kuna shida gani?
Mimi bosi nimekuja tu nisamehe. Ile iliyotokea hata kama simu sijafanya lakini naomba tu nisamehe.
Ah, angalia bwana. Wewe ulikuwa unataka kunifilisisha kampuni yangu. Sasa hii tena warudi tena unasema ni msamaha, msamaha kazi gani? Wewe angalia, pambana na hali yako bwana. Kazi ziko nyingi kila mahali, tafuta kazi mahali pengine ufanye.
Bosi nisamehe.
Sawa.
Yale yalitokea yashatokea tu.
Kama ni hivyo, lakini sasa sijakuwa tayari kuregesha kazini. Kwa hivyo wewe angalia, tafuta kazi mahali pengine ufanye. La zaidi kuna otherwise.
Bosi tu nisamehe bwana. Samehe bosi tafadhali. Nakuomba niko chini ya miguu yako.
Hiyo nakwambia mimi haiko kwa akili yangu kabisa. Hata sasa nilikuwa nakazania mahali kuna simu, hata uenda sasa hivi nikapigwa simu. Kwa hivyo wewe angalia, pambana na hali yako.
Bosi nisamehe. Yale yashatokea tutaongea tu bwana.
Sasa shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni nini?
Mimi bado napenda kazi yako tu peke yake.
Ni sawa, lakini ngoja, mimi nakwambia nipe time, nifikirie.
Bosi nisamehe tafadhali.
Angalia, wewe nakwambia pambana na hali yako. Sawa?
Sasa tapambana vipi na hali yangu wakati wewe ndio ulikuwa unanisaidia pale?
Riziki ziko kila mahali, si ati mimi peke yangu naweza kuajiri, kazi ziko kila mahali. Kwa hivyo wewe angalia, tafuta wakati, utulize akili yako, utafute kazi mahali pengine ufanye. Sawa?
Shatuliza lakini majukumu ndo hayo bosi. Bado
Sasa angalia wewe hata wanichelewesha wewe. Na sasa time zangu ni mbaya. Sasa hii angalia ni saa ngapi sasa?
Lakini bosi, uko chini ya miguu yako tafadhali.
Saa 10 sasa hii. Sasa hii.
Naomba tu unisamehe.
Ah, wewe angalia usinicheleweshe. Inuka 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 mwanzo. Mimi si Mungu wa kufuru. Wewe angalia, pambana hali yako.
Sijui nielewe vipi. Sijui nilikosea wapi tuseme. Da. Mara pili kumwomba msamaha bosi, lakini bado nielewe. Da.
Piga pilau pale.
Ah, si wajua mambo yangu, mimi sibahatishi bana. Si wajua mambo yangu bana.
Au sio? Ah, kupata jipilau mwanangu alipiga piu.
Eh?
Eh.
Na umeipata vipi hiyo nyama ya piwa?
Huko Eh.
Eh?
Eh, usiwaze.
Wewe mwenyewe si wajua ukiingia nyumbani kwangu kule mambo fuli ama vipi?
Ah, sinaelewa, naelewa.
Eh?
Shakubali, shakubali.
Achana na ule yule jamaa ule wa kuombaomba.
Ah, yule jamaa anaishi. Yule jamaa anaishi.
Mwanaume alafu unaomba mwanaume mwenzako.
Ndio nakwambia, unaona yule jamaa akiendelea vile. Unasikia, jamaa twendeni kwa chali basi huko. Yuko vibaya.
Au si?
Eh, lakini akija kijibidisha tu. Atakuja kwa fresh kama sisi venye tuko.
Ah, mwanaume ni kupambana, mwanaume ni kupambana. Sasa mimi naona mida kidogo imeenda. Acha mimi nikasane niende, unajua kule chini leo kuna game.
Ah, ile game pale.
Eh, pale kuna Silvado pale na Beast iko hiyo ulipata.
Eh. Ah, nilipata juzi.
Sijui kama utapatikana.
Itapatikana huko. Unajua mimi naingia hivi.
Eh.
Baadaye napatikana tu hapo hapo sasa hivi. Wewe ndio ukaja nikuta hapo tu mimi niko hapo.
Ah, fresh. Mimi acha niende. Si wajua mimi nami namba 2 mimi ndo nadunda pale.
Au si? Poa poa bana, nakuaminia.
Ah, fresh.
Da, hii ya leo kali. Nimezunguka, nimechoka, sijapata chochote. Ndo mwanzo wa matatizo. Saa 6 saa hii, jua la utosi, hamna chochote, sijapata riziki, sijaweka riziki. Da, lakini sawa tu. Haya yote Mwenyezi Mungu ndo anapanga, na yeye ndo hutokea hivi. Najua tu siku moja.
Vipi kule?
Poa poa. Habari ya afadhali nakuona bwana.
Nashukuru sana. Mhm.
Vipi kazi inaendeleaje kwako?
Ah, mimi nashukuru sana. Kazi yaendelea vizuri. Ni ile tu kung'ang'ana.
Kidogo kwangu ndio.
Sijui wewe.
Kwangu kidogo kuna mtihani.
Ah,
Kuna kijana wangu mmoja, sijui kama unafahamu, anaitwa Charles.
ndio. Waitwa nani huyo kijana? Charles.
Mazee nikutana naye, jua alikuwa nimsimamisha kazi mimi.
Ndio, ndio. Ah.
Sasa kumsimamisha kazi, nikakutana naye akaja ofisini kwangu.
Aha.
Alikuwa anafunga mlango.
Mhm.
Alipokuja